Pendekezo la Rais William Ruto ambalo kinara wa Azimio Raila Odinga amekumbatia la kufanya mazungumzo yanayoangazia matakwa yaliyopelekea maandamano kuandaliwa sasa linapingwa.
We unanimously reject any attempt to domicile the dialogue within Parliament, as this will lock out all stakeholders and reduce them to mere spectators or, if you like, shareholders.
The problem with IEBC is the political class that wants to control. You cannot be a player and then you also want to choose the referee or your kind of referee. If they truly want to make this a conversation that is truly accommodates all Kenyans, then let all the political parties sit in the interviewing panel.
Kinara wa chama cha TSP ambaye pia ni mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri anahofu kuwa mazungumzo baina ya Azimio na Kenya Kwanza tu ni hatari kwa vyama vidogo.
Na sisi ambaye tuko nje, ambaye tu sio viongozi wa Azimio, sio viongozi wa Kenya Kwanza, wale wako nje watasikizwa na nani?
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Azimio kutoka kaunti ya Siaya wanataka uvumi kuwa Raila Odinga anatafuta handisheki usitishwe.
I want you to know that in the life of Raila Amolo Odinga, he makes principled decisions for the people and for the benefit of the people. There is no way that Raila can desire a handshake. Even Uhuru Kenyatta he worked with, but he did not ask for a single position.
I want to tell Ruto in broad daylight that if there is anything about handshake, it is only existing in your own very fertile imagination. It does not exist in Raila's mind.
Je, Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais Ruto itakubali mazungumzo nje ya bunge? Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.